Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka waumini wa Kikristo nchini kuishi kwa kufuata maono na malengo ya kuanzishwa kwa makanisa yao, ikiwa ni pamoja na kuliombea taifa liweze kuvuka salama kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Chalamila ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa tamasha maalum lililoandaliwa na Kanisa la Ufunuo kwa ajili ya kuliombea taifa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Mimi ni kwamba taifa letu sasa lina mambo mengi, na moja jambo kubwa ni hili ambalo tutakuwa nalo mwaka huu la uchaguzi wa viongozi kwa ngazi ya madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Baraza la Wawakilishi. Kikubwa ambacho tunakitaka ni taifa letu liendelee kuwa katika amani, na jambo hilo linafanywa na watu ambao ni muhimu kuisaidia serikali, na watu hao ni taasisi za dini. Kwa leo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Askofu Bendera kwa namna ambavyo ameorganize na kuwa na tamasha kubwa ambalo moja ya dhamira yake kubwa ni kuliweka taifa katika mikono ya Mungu ili liweze kuvuka salama katika nyakati zote, lakini hasa katika kipindi tunachoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Na nitoe wito kwa watu wengine wote kwamba dhana ya amani ni dhana ambayo kwa mtu anaishi katika amani anaweza sielewe sana, kwa sababu anahisi ni kitu ambacho amezaliwa nacho. Lakini kwa mtu ambaye kwa sasa yuko kwenye vita, yuko kwenye mapigano, anaweza kaelewa vizuri tukisema maana ya amani ni nini. Kwa pamoja na kwamba inawezekana tujawahi kuona taifa limevurugika, na pamoja na kwamba tunaweza tukawa tumezaliwa tukidhani amani ni matokeo yanayojijenga yenyewe, basi kila mmoja ana wajibu wa kuilinda, lakini kwa hofu ya Mungu tunaamini tunaweza tukafika mbele. Kwa nitoe wito kwa vijana, kwa wazee, akina mama, kwa viongozi kuhakikisha tunafanya kazi ambayo itaakisi yale yote ambayo Watanzania wanaweza kuyaita ni amani au wanaweza kuyaita ni ulinzi wa amani. Kwa baada ya kusema haya, nimshukuru yeye Askofu Bendera pamoja na viongozi wote ambao wamesafiri kutoka mbali. Tumeona hapa kuna maaskofu kutoka Mwanza na pande nyingi za Tanzania. Lengo ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusimama na Mungu, na kwa kufanya hivyo ni jambo kubwa sana, kwa sababu tunapoliombea taifa lazima pia tuheshimu viongozi.
Kwa mamlaka ya serikali yetu ambayo imetudhamini sisi kuwa watumishi katika taifa hili, imebidi tutambue na tuanze na kuliombea taifa letu kwanza kabla ya kuendelea na semina za kanisa letu. Tuheshimu mamlaka ya serikali na tumpe nafasi Mungu kwa kumwombea kiongozi wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na kuwaombea wasaidizi wake wote akiwemo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye leo amefika hapa. Nikasema kama kiongozi mkuu wa kanisa hili, tukianza na serikali yetu, hata tukiendelea na mambo mengine ya kanisa letu, kuseminisha watu, kuimba na kusherekea, tutakuwa na baraka kamilifu. Tutakuwa na baraka kamilifu.
Upande wake askofu wa kanisa hilo Dr. Paul Bendera amesema lengo la kuandaa tamasha hilo ni kuinua taifa wakati wa uchaguzi mkuu.
Niseme maneno haya. Kwa nini leo tumetenga siku hii ya kwanza ya kongamano na kumwomba mgeni rasmi ili aje atufungulie kongamano letu? Kwa mamlaka ya serikali yetu ambayo imetudhamini sisi kuwa watumishi katika taifa hili, imebidi tutambue na tuanze na kuliombea taifa letu kwanza kabla ya kuendelea na semina za kanisa letu. Tuheshimu mamlaka ya serikali na tumpe nafasi Mungu kwa kumwombea kiongozi wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na kuwaombea wasaidizi wake wote.
Nchi yetu imekuwa ziwa cha amani kwa miaka yote. Tunaomba sana iendelee kuwa kisiwa cha amani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ulikaa mipakani huko, lakini naomba niseme sisi wa mipakani, ukisikia mtu anatangaza, anakisema neno vita, unashituka na kutetemeka.
Pia ametoa wito kwa wachungaji wa kanisa hilo kutokubali kutumika kuvuruga amani ya nchi, bali waheshimu mamlaka zilizowekwa na Mwenyezi Mungu. Hii ni TBC Digital, nami ni Emmanuel Samuel.